Hello guys, tutakwenda kukunja sasa. Karibu tena katika darasa letu hili. Tutakwenda kukunja kitambaa chetu kwa mara nyingine tena. Kwenda kutengeneza mkunjo wa mkeka, aina ya mkeka. Kwa hiyo tutakuwa hapa na mwanafunzi wetu, tutaenda kukunja kuanzia step ya kwanza mpaka step ya mwisho. So karibu sana uweze kuona jinsi gani ambavyo shape ya mkeka ambavyo inatoka vizuri na kitambaa kinatoka vizuri sana, na hakika utajifunza vitu vizuri vizuri sana. So karibu tuende kukunja sasa. Tuweze kwenda pamoja katika kutengeneza batiki aina ya mkeka. Kwa tutakunja kama kawaida. Haraka kidogo. Hakikisha shape yake inalingana kabisa. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, kitambaa chetu lazima kilingane ili tuweze kutoa kitu chenye ubora wa hali ya juu. By the way, kuna aina nyingi sana za batiki. Tutajifunza jinsi gani ya kutengeneza bleach, na pia tutajifunza jinsi gani ya kuweza kutengeneza batiki ya mishumaa, ya kugonga, pia ya screening, kutumia screening tofauti tofauti, na tutaweza kutengeneza vitu vyenye ubora mkubwa sana mpaka utashangaa. Kwa hiyo karibu mwanafunzi uweze kuona jinsi gani tunafanya. Hakikisha imenyoka kabisa vizuri fimbo zetu. Okay. Kwa hiyo tutakwenda kukunja sasa. Katika kuanza kabisa, kama unavyoona ndugu mtazamaji, tutaanza kukunja kwenda kwa ndani ya kiasi kidogo tu kama hiki. Kama unavyoona tutakunja kuingia kwa ndani, alafu tunatoa kwa juu ambayo ni nje. Kama unavyoona tunaingiza tena kwa ndani. Kwa tutafanya hivyo, hakikisha migongo yako inalingana mpaka mwisho. Kwa hiyo unaweza kuanzia sasa huko, unaweza kukunja. Unaanzia kwa ndani, kwa ndani, anzia ndani. Ndani shape ambayo ni haitatusumbua, tunatengeneza kidogo. Yes. Okay. Kwa tutatoka kwa juu tunaenda paka mwisho. Tusaidiana naye. Okay, tunakwenda tena kwa ndani. Kisha migongo yetu imelingana vizuri sana. Tena. Kwa ni vizuri ukafanya kazi hii mkiwa watu wawili au hata watatu, hata ukiwa mmoja sio mbaya, lakini hakikisha mnakuwa hata wawili uweze kufanya kitu chenye ubora zaidi. Tunakunja aina ya batiki ya mkeka. Okay, twende. Kisha zinalingana huku. Ndio tunamalizia kukunja kitambaa chetu kama unavyoona. Yeah, malizia kabisa na kilichobaki kwa mwisho. Yeah. Okay. Na mtazamaji, kama unavyoona, hivi ndivyo ambavyo tumekunja mkunjo wetu wa mkeka kama unavyoona. Sasa tutakwenda kufunga kamba yetu pia huku upande wa kushoto na upande wa kulia. Kwa nitakuonyesha mfano.
Mtazamaji, tunafunga kamba kama unavyoona. Tutafunga kabisa mpaka katikati. Kwa hiyo unavyoona tumefunga kamba kabisa mpaka hapa. Pia tutafunga upande wa pili tena mpaka hapa, alafu katikati tutapaacha wazi, sawa? Tutakwenda kufunga upande wa pili. Ukiwa unaona ndugu mtazamaji. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona sasa, unaweza ukaona tumefunga huku na huku, katikati tutaacha Lakini pia unaweza ukaendelea kufunga kama unahitaji ukubwa zaidi mpaka hapa na nyingine sometime mpaka hapa, ni wewe mwenyewe. Sasa sisi tumekunja hapa mpaka hapa, tutatengeneza shape yetu ya design kama hii. Kwa hiyo baada ya hapa tutaenda kuchovya kwenye rangi yetu kama kawaida, huku na huku. Hakikisha imekunywa rangi yako vizuri. Koroga rangi hiyo. Pia tutaacha kwa dakika 10 tena, alafu tutaikunjua tuangalie shape yake imekuwaje. Utaanza kuichovya kwa huku. Mtazamaji, kama unavyoona ishakunywa rangi ya kutosha. Baada hapa tunageuza upande wa pili. Ndugu mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo tunatengeneza batiki kwa njia rahisi kabisa. So unaweza ukainua kipato chako kwa kutumia njia rahisi kama hii. Ni kitu ambacho ni kirahisi na kila mtu anaweza kufanya nyumbani kwake. Karibu sana. Kwa kama unavyoona, hii ni mkunjo wa mkeka. Kisha kunywa rangi vizuri. Kwa tunaweza tukai sana. Naomba beseni hili. Okay. Kwa kitambaa chetu kiko tayari, tutakiacha ndani dakika 15, dakika 10 mpaka 15, baadaye tutakunjua. Tutakiacha kitatulia kwenye beseni lako. Baada hapo tutasubiri kwa muda huo, tutakunjua, tutaona jinsi gani ambavyo kitambaa chetu kimekuwa katika rangi yetu au katika mkunjo wetu wa mkeka. Asante sana, tukutane katika video nyingine tukikunjua.